Karibu mtazamaji wa BTV katika matukio ya wiki. Mimi ni Edmond Ruta, karibu tuwe sote. Askari wameaswa kukumbuka miko yao ya kazi ikiwa ni pamoja na kujituma katika kazi ili kuleta ufanisi zaidi. Haya yamezungumzwa na kamanda mkuu wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Ahmed Msangi wakati wa kikao chake cha pamoja na askari katika bwalo la polisi Mabatini jijini Mwanza. Katika kikao hicho, Msangi amesema pamoja na uchache wa askari uliopo kulinganisha na idadi ya raia, lakini bado wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi zao.
Tukizidisha nguvu maeneo hayo, yani namna gani tunaweza kushirikisha jamii ambazo ziko katika maeneo hayo, ninaamini makosa hayo ambayo yanaweza yakazuilika, yanaweza kuzuilika kirahisi tu, kwa sababu tunafahamu wote kwamba Mwanza day after day inakuwa, lakini idadi ya askari ni sisi tu, sio kama tunaongezeka kwa kiasi kikubwa kwa spidi ya ukubwa wa Mwanza. Sasa ni namna gani tuweze ku control uhalifu? Ni sisi tuweze kushirikiana na wanajamii wale kwa karibu sana. Na wale tunaweza kushirikiana nao kivipi? Ni vile kutengeneza trust, ile kuamini kwamba hawa ni wenzetu, sisi tujisocialize, tuwe sehemu ya ile jamii. Wakishakuwa na ile imani na tukaeleza kitu ambacho ni namna gani tunaweza tuka detect na namna gani tunaweza tukazuia uhalifu kwa kushirikiana nao, kwa kiasi kikubwa sana makosa hayo ambayo kwa kweli ni rahisi kuyazuia yatazuilika tu.
Kamanda Msangi anasema kama kila mmoja atafanya kazi katika nafasi yake kama sheria na wajibu inavyomwelekeza, basi anaamini vitendo vya uhalifu vitapungua zaidi.
Na kila mmoja akitimiza wajibu wake, ninaamini haya makosa yanasumbua, tutakuwa kuna makosa makubwa sana yanayotusumbua, yatakuwa ni ya kawaida, kwa sababu tutafahamu hata kwenye maeneo yale ambayo tunasema takatifu kuna uhalifu, ndio maana kuna askari. Lakini si uhalifu uwe kero mpaka wananchi waanze kukosa imani na sisi. Wananchi walishaanza kurudisha imani kutokana na hali ilivyokuwa hapo nyuma. Basi ningefurahi au ningependa basi tusimamie hapo, tuzidishe kufanya kazi hizi ambazo tunatakiwa tufanye, ili yale kero sasa zinazosumbua zisiwepo, ambao wanatokana na jitihada za sisi askari kushirikiana na wananchi yamekuwa mengi. Kwa upande mwingine mimi nasema ni vizuri, kwa sababu inaonyesha ni namna gani ambavyo tunahangaika huku na kule kukamata yale makosa ambayo tunayaona. Ndio maana nasema kwamba kwa matukio ambayo yanatokana na jitihada za jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali ambao mengine ni kero kwa jamii, kwa wiki tupate namba kubwa ya misako, kwa sababu kufanya misako ndio unaweza kukamata kupatikana kwa silaha, kupatikana na bangi, mirungi, madawa ya kulevya, kupatikana na pombe ya moshi, ambapo kwa kiasi kikubwa sana ukiangalia kwa eneo hilo la kupatikana pombe ya moshi Gongo kwa kipindi cha Agosti, Julai mpaka Agosti mwaka huu.
Pamoja na maelekezo hayo, ikafuata nafasi ya afisa mnadhimu wa polisi mkoa ACP Zarau Mpangule akimhakikishia Kamanda Msangi kutekelezwa kwa maagizo yake.
Umetuasa, umetufundisha, umetuelimisha, kila kitu kizuri leo tumekipata kutoka kwako. Afande, kuwa zaidi ya afande, leo afande umekuwa mzazi wetu, umekuwa mlezi wetu, umekuwa mwalimu wetu, umekuwa na kila aina ya sifa. Afande, tunakuahidi kwamba haya uliotuelekeza leo, uliotufundisha leo, tutayatekeleza. Sisi viongozi tutasimamia, na kila siku afande utaona mabadiliko kutoka kwetu sisi viongozi, askari na wakaguzi. Hiyo ningependa kukuahidi hilo afande, na litafanyika. Basi Sikucheleweshe kwa hayo machache, naomba nikushukuru na nikukaribishe tena katika kikao kijacho cha tarehe 10 cha mwezi wa 10 endapo tutajaliwa na Mwenyezi Mungu. Afande, karibu.
Asante sana. Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa kukutana katika kupata tathmini na kufanya mpango kazi ili kufikia malengo waliojiwekea. Naam, hayo ni yale tu niliweza kukusanyia kwa hii leo. Mimi ni Edmund Ruta, BTV.